Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Na siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji wangu, ningependa kuweza kuzungumza kuhusiana na kumtumainia Mungu na kuchukua hatua kwa imani. Kumtumainia Mungu na kuchukua hatua kwa imani. Na hivyo nitasoma vifungu vitatu tofauti na najua zitatuleta na ili kuweza kuafikia lile na ambalo nimekuambia tunazungumzia, mtumaini Mungu na chukua hatua kwa imani. Na ningependa tuanze na kusoma katika kitabu ninachokipenda sana, kitabu cha Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3, nitasoma pale mstari ule wa 5 na 6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na 6. Na Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Pia nisome Mathayo 14. Mathayo 14, nitakuwa nasoma ule mstari wa 28. Mathayo 14 ule mstari wa 28 na 29. Mathayo 14 mstari wa 28 na 29. Biblia inasema hivi: Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Na kisha nihitimishe na kusoma kwenye kitabu cha Ayubu. Niruhusu nisome Ayubu, nitasoma ile sura ya 19 mstari wa 25. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Mfalme mkuu na mtakatifu, zungumza nasi kupitia neno lako, nena nasi kupitia neno lako. Wewe uketie enzini yote, ninakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Mfalme mkuu na mtakatifu, tumia hili neno kumpa mtu wako mahali tumaini. Tumia hili neno Mungu wangu, na hata zaidi kumpa mtu wako maarifa. Tumia hili neno kumuhimiza mtu. Tumia hili neno kumpa mtu mwelekeo. Tumia hili neno Baba, na hata zaidi kujitukuza kupitia maisha ya watu wako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na jinsi nimekujuza, nazungumzia kumtumainia Mungu na moyo wako wote. Chukua hatua kwa imani. Kumtumainia Mungu na moyo wako wote na kisha kuchukua hatua kwa imani. Kifungu na ambacho tumesoma cha kwanza pale, jambo la kwanza unafaa kuelewa hapa, tunajifundisha kuhusiana na kumtumainia Mungu, kuchukua hatua kwa imani, na zaidi ya yote kushikilia tumaini kwamba mkombozi wako Yesu Kristo yu hai. Na mahala tumesoma, unaona Biblia inakuwa inazungumzia tumtumainie Bwana kwa moyo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie Bwana kwa moyo wetu wote. Haisemi kwa 10% pekee, haisemi sehemu moja umtumainie Mungu na nyingine upeleke mahali fulani. La hasha. Mungu anataka tumtumainie na moyo wetu wote pasipo na kutegemea akili zetu. Kumtumainia Mungu na moyo wetu wote ni kujisalimisha kwake, ni kusalimisha mipango yetu kwake, ni kusalimisha matumainio yetu ama matamanio yetu yote kwake, ni kusalimisha uelewa wetu kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumainia Mungu si kutambua pekee tu na kunena kwa kinywa, la hasha, bali kumtumainia Mungu ni kutambua hekima yake ni kuu zaidi ya mawazo yetu. Sita Biblia inasema mawazo yangu si kama yenu.
Ni tofauti kama mbingu na ardhi zilivyo. Kwa hivyo tukishaelewa kumtumainia Mungu kwa mioyo yetu yote ni kuelewa ya kwamba hekima yake ni kuu zaidi ya yetu, na hivyo kwa kumtumainia kikamilifu tunakuwa tunatambua kwamba yeye amechukua usukani wa maisha yetu, yeye ndiye anachukua usukani, na kwamba mipango ya Mungu kuhusiana na maisha yetu ni mipango miema. Hatutashuku mahala popote, hata wakati hatuelewi chochote, tunaelewa Mungu ako na mpango mwema kuhusiana na maisha yetu. Huko ndiko kumtumainia na moyo wetu wote. Na wakati wote unapomtumainia Mungu na moyo wako wote, jambo la kwanza unapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, unabarikiwa, unapata baraka. Jambo la tatu, unapata uweza wa kukabiliana na changamoto kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapomtumainia Mungu na moyo wako wote, amaanishi jinsi nilikwambia, asemi 50%, asemi 70%, la hasha. Anasema kwa moyo wako wote na kila kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hekima ya Mungu ni kuu zaidi ya uelewa wetu, na hivyo inatupaswa kutafuta mwelekeo wa Mungu katika kila sehemu ya maisha yetu. Hata wakati tunafanya lolote lile, tunafaa kuchagua kujisalimisha kwake Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukamwamini kwamba yeye atatuongoza katika njia na ambayo ni nzuri. Si anasema ukifanya vile atanyosha mapito yako. Maisha yaliyosalimishwa kwake Mungu, kwake Yesu Kristo, ni maisha yatakayokuwa ya matunda. Matunda yataonekana. Ni maisha na ambayo yatakuwa ni maisha ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa ninapokuwa namalizia. Na hivyo hata wakati mwingine inaweza ikaonekana kulingana na sisi, maana tunaweza sema tuko limited. Tunaweza tukaona ya kwamba hatuelewi chochote, lakini bado mtumainie Mungu. Wakati mwingine tunataka kuelewa kila kitu kabla ya kuchukua hiyo hatua, lakini imani, shika hili, imani inamaanisha kumtumainia Mungu na moyo wetu wote. Nimekuelezea kumtumainia Mungu, that's why ndio sababu nimeanza na kuelezea kumtumainia Mungu ina maana gani, na umeona nimekuelezea hapo. Kwa hivyo wakati mwingine sisi tunataka tuone mwisho, tunataka tuelewe kabla ya kuchukua hatua, lakini imani inamaanisha kumtumainia Mungu na moyo wetu wote, hata wakati hatuoni picha yote, hata wakati hajatupa ramani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nataka kusema nini siku ya leo? Jambo la kwanza na ambalo ni muhimu, mtumaini Mungu hata wakati hauelewi. Nimekuelezea jinsi Mithali anavyotuelekeza, anatuambia na moyo wetu wote tusitegemee akili zetu, 100% kwa Mungu. Vyote tulivyo navyo na sisi wenyewe tunajisalimisha kwa Mungu, tukielewa mpango wake ni mwema kuhusiana na maisha yetu, na njia nazo tuongoza nazo ni njema, na hawezi akatupotosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati, kuna hali, kuna wakati hauelewi mambo yanatukia kwa nini. Kuna wakati huenda utajiuliza maswali, kwani Mungu yuko wapi? Mungu ananielekeza wapi? Lakini bado unaweza ukamtumainia na moyo wako wote. Biblia inatuambia tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Biblia inakuwa inazungumzia vile. Kwa nini Yesu Kristo akazungumza vile? Katika Mathayo 6:33 na 34. Yesu anazungumza vile, na ili tusije tukaanza kujishughulisha tutakula nini, tutavaa nini, maana watu wa mataifa hufanya vile. Lakini sisi tunaweza tukajisalimisha kwa Mungu na kutoruhusu mahangaiko ya kesho kuondoa imani yetu kwa Mungu, kuondoa tumaini letu kwa Mungu. Na Yesu anatufundisha kwamba Hatupaswi kuruhusu kesho yetu tusiyoijua kuiba imani yetu. Huenda hautaijua njia, lakini Mungu anajua njia. Ukimtumainia na moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe, naye atanyosha mapito yako. Anaijua hiyo njia. Wewe huenda hutaijua kwa sababu umejisalimisha, umetumainia na moyo wako wote, haujachagua kutegemea akili zako. Umejiachilia kwa Mungu. Na hivyo wakati tunapomtambua yeye, ametuahidi kunyosha mapito yetu. Yeye ametuahidi kunyosha mapito yetu, kutuongoza katika njia zilizo za kweli na za haki na za kumtukuza. Jambo la pili nataka kusema ni kwamba imani inakuhitaji kuondoka. Imani inakuhitaji kuondoka, kuchukua hatua ya imani na kuanza. Katika Mathayo 14:28 na 29, Petero anamuona Yesu akitembea juu ya maji na akamwambia, Bwana, iwapo ni wewe, niamrishe nije. Na Yesu akamwambia, njoo. Na Petero tunaona akichukua hatua ya kwanza na kuondoka kwenye boti na akatembea juu ya maji akielekea kuliko kuwa na Yesu. Tazama hapa jambo moja muhimu. Petero aliupata muujiza baada ya kuchukua hatua na kuondoka kwenye boti na kukanyaga juu ya maji. Wakati mwingine boti letu linawakilishwa na mahala tunaona tumefika, tumetosheka. Boti letu linawakilishwa na uoga tulio nao, hofu tulizo nazo, insecurities tulizo nazo, au mambo na ambayo tunayoyaelewa. Mungu awenda anatuita na anakuita uondoke, uchukue hiyo hatua ya imani na uondoke, uingie kwa jambo na ambalo haujawahi lifanya. Yesu akasema katika Mathayo 17:20, iwapo uko na imani kama mbegu ya haradali, the mustard seed, hakuna lolote lile na ambalo halitawezekana. Imani haimaanishi hakuna woga. Imani inamaanisha kumtii Mungu hata wakati uoga unaonekana. Na Petero ametuonyesha huo mfano vizuri. Jambo la tatu ningependa kusema ni kwamba endelea kumtazama Yesu Kristo, endelea kumwangalia Yesu Kristo. Sasa Biblia inatuambia tukimtazama Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Petero aliweza kutembea juu ya maji maana macho yake yalikuwa kwa Yesu. Lakini wakati aliangalia upepo, mawimbi, aliingiwa na uoga na akaanza kuzama. Na Yesu anamuuliza, wewe mwenye imani haba, mbona ulishuku? Katika Mathayo 14:31. Na hivyo hapa somo li wazi, kile unachokitazama kitaelekeza imani yako, kitashawishi imani yako. Na hivyo iwapo unatazama matatizo ulio nayo, iwapo unatazama mambo ulio nayo, matatizo, changamoto, hizo changamoto zitakuwa kubwa, zitaonekana kuwa kubwa. Lakini wakati unapomtazama Kristo, kumbuka yeye ni mkuu kuliko hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mkuu kuliko hizo hali. Anasema vile katika Yohana 16 mstari wa 33, Yesu anasema kwamba katika ulimwenguni huu mtakuwa na mashida, mtakuwa na matatizo, mtakuwa na dhiki, lakini kuweni na moyo wa furaha, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu hakuahidi hakutakuwa na changamoto. Yesu hakuahidi hakutakuwa na dhiki.
Yesu anaahidi kwamba yeye ameushinda ulimwengu, na hivyo inatupaswa kumwangalia yeye pekee, tukielewa ashashinda, na kama ashashinda, hata hili atashinda, hata hili nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo la mwisho nikimalizia, endelea kushikilia tumaini kwamba mkombozi wako yuaishi. Yesu Kristo alikufa na akafufuka, yuai. Ayubu anatangaza hili. Ayubu anatangaza hili, anasema, lakini mimi najua kuwa mtetezi wangu yuai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Ni licha ya kwamba Ayubu alikuwa anapitia matatizo, anatangaza, ninajua mkombozi wangu yuaishi. Ayubu alikuwa anapitia changamoto, Ayubu alikuwa anateseka, lakini bado alikuwa na ujasiri na Mungu, kwa Mungu. Na hivyo ili linatuelekeza kwake Yesu Kristo. Katika Yohana 11:25 anasema hivi, mimi ndimi ufufuo na uzima, yule aniaminie huenda though he may die, huenda atakufa, lakini bado ataishi. Na hivyo tumaini letu aliko, ama misingi ya tumaini yetu haiko kwenye hizo hali tulizomo ndani yake, bali tumaini letu misingi yake iko imejengwa juu ya mkombozi wetu Yesu Kristo, na ambaye yuaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati maisha yanabadilika, Yesu Kristo abadiliki. Hata wakati watu wanaondoka, wanakuacha, Yesu Kristo akuachi, anasalia. Maana amekuahidi, sitakuacha, nitakuwa pamoja nawe hadi mwisho wa dahari. Hata wakati dhoruba zinakuwa nzito na zenye nguvu, Yesu anasalia kuwa Bwana. Na hivyo nahitimisha na kusema hivi, katika hivyo vifungu vitatu na ambavyo tumeweza kusoma na kujifundisha katika Mithali 3:5-6 inatuambia tumtumaini Mungu na moyo wetu wote, usitegemee akili zako. Katika Mathayo 14:28 na 29 Biblia inatuambia tuchukue hatua ya imani, tuanze kwa imani, tuchukue hatua, tuondoke in that comfort zone, tuchukue hatua ya imani, tupige hatua na tusonge. Ayubu 19:25 inatuambia tuendelee kushikilia kwa sababu tuwe na tumaini, kwa sababu mkombozi wetu yuaishi. Huenda unakabiliwa na hali siku ya leo na ambazo hauelewi. Huenda umesimama pale pembeni mwa boti, pale mwisho, pale almost uanguke, ukiwa unajiuliza maswali, iwapo ninahitaji kuchukua hatua ya imani kama Petero. Sikia neno la Kristo, njoo, kuja, mwamini. Unaposikia neno lake, mwamini, chukua hiyo hatua ya imani. Na wakati dhoruba zinapokuja, mawimbi yanapokuja, wewe endelea kumtazama Kristo, wewe endelea kumwangalia Kristo, kwa sababu mkombozi wako Yesu Kristo yuaishi. Na yule aliyekuita uondoke kwenye lile boti, uondoke katika hiyo hali ulikuwa ndani yake, uondoke katika comfort yako, uondoke katika uoga wako, uondoke katika hofu yako, hawezi akakuacha katikati ya maji. Mwamini Mungu, mtumainie Mungu, chukua hatua ya imani, endelea kumwangalia Kristo na zaidi, kwa sababu yeye yuaishi, mkombozi wako yuaishi. Endelea na kumtazama, atakuokoa. Hawezi akakuacha kwenye maji, la hasha. Wewe mtumainie na moyo wako wote, usitegemee akili zako, jisalimishe kwake, muangalie, angalia Kristo peke yake, muamini, chukua hiyo hatua ya imani na utaona maisha yako yakibadilika. Baba, ni asante kwa neno lako. Mungu wetu, umezungumza nasi siku ya leo kupitia hili neno lako. Umetukumbusha ya kwamba Tukutumaini Mungu wetu na moyo wetu wote, na kisha tuchukue hatua kwa imani na tuondoke, na utatutendea. Umetuahidi tukutazame wewe pekee, hata dhoruba zinapokuja, changamoto zinapokuja, tukuangalie, maana kile tunachoangalia kitashawishi imani yetu. Na hivyo tunapokuangalia wewe Yesu Kristo, jinsi Biblia inatuambia, tukimtazama Kristo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, hatutaangamia. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Labda uko pale umefuatilia hili neno, unasema Mchungaji Benson, mimi ningependa kuokoka, mimi ningependa kumpokea huyu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana nimeelewa nikimtumainia lazima kwanza nimpokee, lazima nijisalimishe kwake, na kisha nikishasalimisha maisha yangu lazima nisalimishe mafikra yangu, hekima yangu, vyote nilivyo navyo, na ili yeye akanyoshe mapito yangu. Kwanza ni kujisalimisha wewe. Ungependa kuokoka, ungependa kumpokea Kristo, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambayo nimeianza siku ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naokoka na kuamini. Asante Baba kwa wana ambao wamechagua kukupokea, kujisalimisha kwako, wadumishe katika wokovu, wadumishe Baba, wadhibitishe Baba, wasaidie kushinda wakikutazama wewe Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wewe uketie enzini yote, jitukuze kupitia maisha hawa, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Limekuwa la baraka. Umeokoka, ungependa kuzungumza nami, ungependa kumtolea Mungu, basi hizi ndizo nambari: 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mtolee Mwenyezi Mungu, nitumie ujumbe mfupi, nipigie simu, WhatsApp pia nitashukuru zaidi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka pia kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Hadi kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.